Bwana Kubanga, ina maana sasa hivi ndio muda sahihi wa Zuchu kutoka Wasafi.
Sasa hivi upepo umekaa kizenji zenji. Au umeonaje sasa hivi upepo ulivyokaa?
Yaani game limekaa Kizanzibari.
Game limekaa kizanzibari Zanzibari. Sasa kikosa kutoka kipindi hiki imekula kwake.
Limekaa Kizimkazi game.
Upepo umekaa upande mzuri sasa hivi. Umeshanaelewa sasa kikosa kuchomoka kipindi hiki imekula kwake. Umeshanaelewa wenzake kina Nande sana waona wana magorofa, maisha mazuri, wana marenji.
Maisha makali.
Sio ile renji wamempa, wanampa renji ya diesel. Mara kwanza alikuwa anatembelea Vanguard, wakaja wakampa range ya diesel. Wameshindwa hata kumnunulia range ya petroli, anaona atakula mafuta.
Mambo ya diesel.
Atafute maisha mwanangu. Hiki ndo kipindi chake. Yaani sasa hivi ndo amekaa upepo wake sasa hivi. Akichemka kutoka kipindi hiki basi imekula kwake.
Kwa hiyo akitoka anaweza atakapata ndoa, maana amekuwa aking'ang'ania ndoa muda.
Atakutana na mtu ambaye wanapendana. Kwani sasa hivi yule mtu simpendi sasa, kama mtu unampenda muda wote hata kumappreciate kwamba basi huyu mimi ni mwanzo mwisho, umeshanielewa? Sawa basi haumuoi, lakini kuna basi umpe appreciate kwamba ukienda sehemu unajivunia kwamba bana mimi niko na baby. Ukiulizwa kuhusu baby comfortable unajibu kwamba naye, umeshanielewa? Basi sawa, hata kama vitu kama hivyo mtu kidogo analizika, unaona da jamaa ana akili mbele za media muda wote kwamba bana mimi ni mtu wake, umeshanielewa?
Namna wanawake wanapenda.
Wanapenda vitu kama hivyo, lakini sasa hivyo vitu umfanyii, ndoa yenyewe hakuna. Kwa nini watu wasimuite king'ang'a? Hayo maisha gani sasa?
Hii issue mbona kama kweli kuna Diamond hajawahi kumtaja kabisa kwamba ile ametoka ile hadharani kwamba Zuchu mimi ni mpenzi wangu, Zuchu mimi moja mbili tatu.
Mimi sijawahi kuona hizo interview, yani kwamba anafanya vitu kama hivyo. Sijawahi kuona.
Yeye anasema tu ni msanii wangu.
Hajawahi kukili. Sasa unamtesa mtoto wa watu kwa sababu hujawahi kukili, afu unaonekana unafanya vitu vingine, afu yeye unamblock, unamwekea walinzi, unafanya nini? Ndio mambo gani sasa? Umeshanielewa? Mwache naye ajiachie sasa hivi, kama umeshindwa kudeal naye mwache. Naye pambana, atafute maisha.
Kwa njia pekee sasa hivi yeye kumiliki marenji na mahela, manyumba, manini.
Ni hela, ni kuchomoka sasa hivi. Kama ataendelea kukaa pale, mwanangu imekula kwake. Sasa hivi ni muda wake wa kuondoka. Upepo umekaa kizenji zenji sasa hivi. Umeshanielewa? Yaani hakuna chochote cha kumfanya mtoto yule. Utamfanya nini? Sasa hivi utamfanya nini sasa?
Kuna watu wanasema akitoka pale nani crew itatetemeka.
Of course yeye ndo ana mashabiki wengi sasa hivi. Kuna mtu ajui bana mtaani nyimbo zake ndo zimejaa, umeshanielewa? Yaani ukiangalia kwenye lebo nani anabishana sasa hivi? Umeshanielewa? Ya, hamna kitu. Wenyewe wanatumia sana nguvu na nini na nini. Umeshanielewa? Lakini mtu ambaye yuko mtaani ni yeye. Umeshanielewa?
Tumeona amemvuta Ayra Starr.
Ayra Starr. Of course kwamba hiyo ni mkubwa mwanangu. Yaani sasa alipofikia ni kweli pa kujitegemea. Umeshanielewa? Utabuzwa mpaka lini wakati unaona wenzako wanaendesha magari mazuri, magari mapya wananunua kwa kupanga wenyewe, wewe mpaka upangiwe. Maisha gani sasa hayo? Mpaka ulie sana kwenye lebo ndo watu wakununulie gari. Ajitafute sasa hivi ashakuwa mkubwa sana, yani wala hawana uwezo huo sasa hivi kumiliki yule. Yani yule ameshakuwa mkubwa sana. Kama ilivyo kwa Konde ilikuwa hivyo.
Yaani imefika hatua sasa hivi Zuchu hatakiwi kukaa chini ya na ile gang yake ile anahitaji ile peace and money sijui nini ile
Nimefuatia sana kwamba hiyo ndo ambayo amefollow.
good people sijui good people nini ya good people gang, kona anakuja na gang yake huku kuna Konde gang, good people gang,
Good People Gang sijui nini sijui. Ya, mwache apambane mtoto wa kike. Mwache apambane, atengeneze magorofa mjini hapa, atengeneze familia yake maisha mazuri ya. Sio kila siku tu jina kubwa jina kubwa, ma views wengi YouTube huna kitu. Ndio nini sasa?
namba kubwa, yeye ndo msanii wa kike ambaye anaongoza kwa views.
Namba kubwa alafu una jambo namba Ya, namba kubwa alafu una kitu. Umeshaelewa?
Lakini hizi mbona tunaambiwa Zuchu bwana ana hela bwana.
Anaela wapi? Mimi sio kiniambia Zuchu anaela wapi? Anakaa wapi?
Zuchu bado na mwanamke wa msanii wa kike mwenye mafanikio.
Mafanikio wapi bana wewe? Kila mtu hela haijifichi ndugu yangu, hela haijifichi.
Yaani anaanza yeye afu ndo anakuja hao akina nani.
Tungeona nani ananunua ma Defender, ma Range mapya, manini, umeshaelewa? Hela haijifichi. Ungemwona safari labda ameenda Madubai, anaenda zake Marekani, anaenda mawapi, ana join na watu tofauti tofauti. Hiyo sasa hivi kufanya interview tu, sijai kumuona amefanya radio yoyote zaidi ya media yao. Au ushaona sehemu gani anafanya media? Sasa kuna vitu kama hivyo mtu anakuwa anambana bana anambana bana anambana bana. Watu wanamhitaji ajiachie, aende media yoyote akafanya interview, aende media yoyote ngoma zake zipigwe, zifanywe interview. Ashakuwa mkubwa, umeshaelewa? Sasa unataka kila siku hapo hapo kwenu, kila siku hapo hapo kwenu, ndio unamzesha mtu. Watu wanamhitaji, umeshaelewa? Ni Mtanzania, Mtanzania, kila mtu anataka huduma yake.
Toke.
Yaani kufikia sasa hivi kila mtu anataka huduma yake, kwamba kila mtu anayeweza kumchukua, anayeweza anayetaka huduma kwake basi aweze kuipata.
Lakini anatoa ngoma.
Umeshaelewa? Sio kwamba eti kuna watu hata kama una hela lakini unawekewa tu kikwazo, huduma yake usiipate kwa sababu wewe labda uko upande wa pili. Ndio nini sasa? Kama una uwezo wa kumuita kwenye show yako, muite aje.
Huduma yake watu wanaipata kupitia ngoma. Tumeona album na inafanya vizuri.
Sasa anafanya vizuri sawa, lakini sasa watu wanamtaka kwenye show. Hivi kwa wewe unavyofikiria kwenye akili yako, mtu kama labda Mziki Mnene hawamtaki yule kwenye show za Mziki Mnene, hataki yule.
Wanamtaka.
Yaani hawamtaki kweli yule kwenye show za muziki mnene, lakini wanaweza kaenda pale akamwambia tupe milioni 300. Jamaa atarudisha mguu nyuma. Ah, sawa bana. Kama ni milioni 300.
Milioni 300.
Lakini sio kwamba ndo dau lake, wanamwekea ugumu. Lakini kama ingekuwa iko mwenyewe solo artist, huenda angechukua milioni 50 au milioni 100 afu ni ya kwake. Angefanya show vizuri. Na yeye mwenyewe bado akienda sehemu zingine unakuta anachukua milioni 20, milioni 30, milioni 10, nenda kafanya show. Umeshaelewa?
Ah, kwa kuna sehemu ambazo anabaniwa.
Maana kuna sehemu tu Kuna sehemu ndio inavyokuwa maisha ya muziki yako hivyo, umeshaelewa. Kwa hiyo hawezi kuwa iko free. Kuna baadhi ya vitu vinakuwa vinamtight tight.
Yaani nyinyi huko na sisi huko hatufanyi kazi yoyote.
Umeshaelewa?
Msanii wetu hatuwapi.
Ndio nakwambia kuna baadhi ya huduma wa Tanzania wanakosa kupitia yeye. Yaani kuna huduma za Zuchu tunazikosa. Umeshaelewa?
Kuna wakati mashabiki zake wanamhitaji.
Wanamhitaji sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo kama mnataka kuendelea kummiliki basi mpeni uhuru tu, afanye anachokitaka, afanye collab na mtu yoyote, aje ajichanganye, afanye. Sio mnamtight afu na bado ukubwa wenyewe bado mna, yani kama unamtight kama hivyo basi mheshimishe. Onesha kwamba huyu bwana akiongea kitu wewe nani si Juma una nafasi, ni kutoka tu. Yaani kwamba huyu ni mkubwa sana, uruhusiwi hata kumjibu. Onesha hivyo vitu basi hata mwenyewe afurahie maisha hapo, aone yes kweli tunaheshimika kama msanii.